Naitwa Apostle Johaness John, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka tujifunze juu ya jambo hili kwamba unapohisi Mungu kakuacha, ina maana unapitia vipindi vigumu kwenye maisha au unapitia majaribu makubwa, Mungu lazima jua ana makusudi haya kwenye maisha yako. Na vitu hivi 10 yafaa uvizingatie, kwa sababu ndivyo vitakavyokupa nguvu, vitakufanya ushinde, vitakufanya uweze kutokubali kuanguka na uzidi kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu na ukafanikiwe kirahisi kwenye maisha yako. Sasa unapokuwa unapitia majaribu au Mungu anapokupitisha kwenye majaribu, jua anamaanisha haya mambo 10, na yanapotokea wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na maswali, wala usiwe na hofu kwamba Mungu kakuacha. Hapana. Ni kwa nini? Kitu cha kwanza kabisa lazima tujue kwamba majaribu ni sehemu ya kazi ya Mungu. Majaribu ni sehemu ya kazi ya Mungu. Ukisoma Zaburi sura ya 46 mstari wa 10, yeye anakuambia hivi kwamba nyamazeni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakwezwa kati ya mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Kwa unapopitia changamoto, hapo ndipo watu wengi tunapomwendea Mungu, tunamlilia Mungu, tunamtegemea Mungu. Lakini kumbe sisi wenyewe ndo tunachelewa mapema. Kumbe kumwamini, kumtegemea na kujiweka karibu yake na kuzidi kumtegemea yafaa kufanyike hata kabla ya matatizo, hata kabla ya majaribu. Muda mwingine majaribu yanaweza yaje ili sasa tuanze kujua uwepo wake kwenye maisha yetu. Kwa hiyo, lakini ukijua siri hii mapema, ina maana utatengeneza mazingira, utatengeneza mapito yako mapema ili Mungu akuepushe na majaribu baadaye. Ndio maana unashangaa siku ile au unashangaa wana wa Israeli walipitia majaribu mengi sana, lakini sio kusema Mungu alikuwa hayuko upande wao. Hapana, alitaka ili atukuzwe. Lakini pia ukiangalia Ayubu alipitishwa kwenye majaribu ili atukuzwe. Ukimwangalia Yona, Yona hadi anamezwa na samaki alipitishwa majaribu ili atukuzwe. Ukimwangalia Yusufu, Yusufu alipitishwa kwenye majaribu ili atukuzwe. Lakini ukimwangalia Daniel, mwangalie Yesu Kristu mwenyewe mpaka anakuja kufa, mpaka anakuja kuzikwa, siku tatu kuja kufufuka, ina maana ni majaribu. Kwa hiyo kwa Mungu majaribu huwa ni mtaji wa kuongeza imani, ni mtaji wa kukutengenezea ukaribu na Mungu, lakini pia ni mtaji wa kukufanya uzidi kumwamini Mungu na kumtukuza kila mahali. Lakini kitu cha pili, majaribu siku zote yanasaidia kitu hichi. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anakuambia, nasi twajua ya kuwa kwa wale wampendao Mungu vitu vyote hufanyika kazi pamoja katika kuwapatia mema. Kwa hiyo unapozidi kumwamini bila kuangalia yale majaribu, jua utafanikiwa. Lakini pili, majaribu yanaweka nguvu za Mungu kwenye maonyesho. Majaribu yanaweka nguvu za Mungu kwenye maonesho. Kwa mfano ukisoma Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2 anakwambia, Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata niwatie Wamidiani mikononi mwao, wasije Israeli wakajisifu juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe umeniokoa. Kwa hiyo kumbe muda mwingine Mungu anaweza kupitishe kwenye majaribu fulani au akuondolee kitu fulani ili aweze kukufanya uzidi kuamini kwamba ni mkono wa Mungu uliotenda, ila si kwa nguvu zako mwenyewe. Ndio maana Gideoni aliweza kuzuiwa asiende na watu wengi kupigana na Wamidiani, bali aende na watu wachache ili Mungu ajidhihirishe mbele ya Wamidiani, lakini pia ajitukuze mbele ya wana wa Israeli. Lakini pia ukiangalia majaribu yatakusaidia nini? Cha tatu, majaribu hukutayarisha kwa ajili ya huduma. Kwa ajili ya huduma. Hata jaribu madogo tu, yani hata ukipitia majaribu yawe madogo yawe ni makubwa, ni kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya huduma na kuwa ni mtu ambaye unamtegemea Mungu kwa kila kitu. Ndio maana ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5 anakuambia, tunafurahi katika dhiki zetu tukijua ya kuwa dhiki huleta saburi, na saburi huleta uthabiti, na uthabiti huleta tumaini, Na tumaini halitatutahayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu ambaye ametujalia sisi. Kwa kumbe, ili uweze kuanza kuhudumu, ili uweze kupata ile confidence ya kuweza kufanya kazi ya Mungu unapopitia majaribu, na maana Mungu anataka akuimarishe, akuchonge, akutengeneze ili mbeleni uwe na uwezo wa kuvuka vikwazo. Chukulia mfano hata maisha ya kawaida, unapokuwa unapitia magumu fulani, unapopitia vikwazo fulani, au unapopitia hali fulani ngumu, hiyo hali inakuimarisha hata mbeleni ukikutana na changamoto yoyote inakuwa ni rahisi kuivuka. Kwa hiyo kumbe majaribu yanakuimarisha na kukujenga na kukupa nguvu ya kuhudumu. Lakini cha nne, majaribu hukutakasa. Majaribu hukutakasa. Inawezekana ulikuwa unahisi majaribu sasa mimi yanakuja kuniua, sijui nitafanyaje, lakini majaribu yanakuja kukutakasa na kukufanya sasa uanze kumjua Mungu na kuacha zile njia ambazo zinakuwa hazifai na uanze kumtafuta Mungu. Ndio maana huwa kuna mtaalamu mmoja aliwahi anaitwa Seth Godin aliwahi kusema hivi kwamba ni vita vinavyotengeneza majenerali, kwamba ili uweze kuwa ni jenerali wa vita, ili uweze kuwa ni mshindi kwenye vita, uwe ni mshindi kwenye mbio, lazima iwepo au yawepo mashindano au vita kati ya pande mbili. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristu: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mnapokutana na majaribu ya namna mbalimbali. Mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi, na saburi iwe na timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ukisoma hiyo ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Lakini tano, majaribu yananifanya au yatakufanya umtegemee Mungu 100%. Watu wengi baada ya kupitia majaribu wamekuwa wakikengeuka, wakimwacha Mungu, wakihisi Mungu ameshawaacha, hayuko upande wao kwa sababu ya majaribu fulani. Lakini unapoacha kumtegemea Mungu, ukaenda kwenye njia zisizofaa, ukaanza kwenda kwa waganga, ukaenda kutegemea hirizi, ukaanza kutegemea vitu visivyofaa, eti kwa sababu unapitia jaribu fulani, jua hapo ndipo unapozidi kujiumiza na kukaribisha matatizo makubwa zaidi. Chukulia watu wengi sana hapa duniani, baada ya kupitia changamoto kwenye maisha, waliacha njia za Mungu wakaenda kwenye njia zisizofaa. Lakini waulize walipata nini kule zaidi ya maumivu, zaidi ya mateso, zaidi ya kuibiwa? Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, kwa kipindi hicho chote alikuwa hamwamini Mungu, anaenda kwenye njia za madaktari, njia za waganga, lakini hakukumfaa kitu. Ameibiwa, amefilisika, hana chochote. Lakini alivyomwamini Mungu tu, siku moja tu akapandisha kiwango cha imani, ina maana akaweza kupona ugonjwa ambao au msiba ambao ulikuwa unamtoka, chemichemi iliyokuwa inamtoka kwa miaka 12. Ndio maana ukisoma hapa Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28 na 29 na 31, nasoma kwa jina la Yesu. Mungu alivichagua vilivyo duni na kudharauliwa katika ulimwengu, hata vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyopo, ili mtu awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, kama ilivyoandikwa, ajisifuye na ajisifu, jisifu katika Bwana. Kwa unapohitaji kujisifu, lazima ujisifu katika Bwana, lakini ujue kwamba Mungu ndo tegemeo pekee. Hata haya ulio nayo, hali unayopitia, maisha ulio nayo, amini kwamba Mungu ndo amekupa, ni kwa neema yake. Anza leo kumwamini yeye, na hakika atatenda mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia kwa ajili yako. Lakini sita, majaribu yanaonesha wengine kwamba Mungu atategemeza. Anategemeka. Kwamba unapopitia majaribu, kumbe Mungu anakuwa anataka waoneshe watu kwamba unapomtegemea Mungu atakuvusha kwenye jaribu fulani. Watu wengi baada ya Majaribu wameamua kukimbia njia ya kutomwamini Mungu. Ndio maana unashangaa mpaka leo watu wanaumia, wanateseka. Lakini unapopitia jaribu ukazidi kusogea bila kuacha kutafuta uso wa Mungu, nakupa uhakika Mungu atajibu kwa wakati wake hadi wewe mwenyewe ushangae. Na hapo ndipo watu wengi wanapotoa ushuhuda na watu wengi wakazidi kumtegemea Mungu zaidi. Ndio maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hata mkiteswa kwa ajili ya haki mtabarikiwa. Msiwaogope wala msifadhaike, bali mioyoni mwenu mheshimu Kristo Bwana kama mtakatifu, mkiwa tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Kwa hiyo mtu yeyote akikuuliza habari za Yesu Kristo, tumaini lako ni nani? Usiogope kusema oh, mimi sijui naamini nini. Hapana, mwambie Yesu Kristo. Unapotaja hivyo, inawezekana utapata upinzani, utapata vikwazo, utapitia changamoto, lakini aminini kwamba hayo yote unayapata, utabarikiwa, utapata thawabu na Mungu atakuwa upande wako. Lakini saba, majaribu yanatuonesha sisi na wengine kwamba Mungu ni wa thamani isiyo ya kawaida au isiyo na kikomo. Unapopitia majaribu, hapo ndipo unapoamini kwamba Mungu ni wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Ndio maana unaangalia Ayubu alipokuwa anapitia changamoto. Hapo ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21, akasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Pale ni pale Ayubu alipokuwa anapitia machozi mazito, maumivu makubwa, yeye hakumwacha Mungu, akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lizidi kubarikiwa. Ndio maana ukisoma Zaburi sura ya 30 na Zaburi ya sura ya 33 mstari wa 25 na 26, anasema hivi kwamba nina nani mbinguni ila wewe, nina nani mbinguni ila wewe, na hakuna kitu kinachotamani duniani isipokuwa wewe. Hakuna kitu ninachotamani duniani isipokuwa wewe. Mwili wangu na moyo wangu vinaweza kupunguka, lakini Mungu ni ngome yangu, moyo wangu na sehemu yangu milele. Ndio maana ukikumbuka Daudi, ndio maana alikuja akaitwa mtu aliyependwa sana na Mungu au kipenzi cha Mungu, na hizi zaburi ziliimbwa na Daudi. Ndio maana yeye anakuambia kwamba yeye hana chochote kile mbinguni na duniani zaidi ya Mungu, kwa sababu yeye ndo ngome yake na ulinzi wa moyo wake. Na wewe leo ukianza kuamini hivyo, nakupa uhakika utaanza kuyaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19, anakuambia ijapokuwa mtini hautachanua maua, wala mzabibu kukosa matunda, na mazao ya mzeituni yatapungua, na mashamba hayatatoa chakula, kondoo wamekatiliwa mbali zizini, wala mazizini hamna ng'ombe. Hata hivyo nitafurahi katika Bwana, nitashangilia katika Mungu wa wokovu wangu. Mungu Bwana ni nguvu zangu. Unaona Habakuki hapa inavyosema. Kwa hiyo kumbe, unapopitia changamoto na kushauri, acha kuumia, acha kumwondoa Mungu kwenye akili yako. Hayo yote umeyakuta, ameyaumba yeye. Utakufa, utayaondoka, utayaacha. Unapitia hayo majaribu, unahisi umeondokewa na mtoto, unahisi umepitia changamoto fulani, umehisi umekosa kazi, umekosa mtoto, unajitenga na Mungu eti kwa sababu ya tamaa hizo tu, vitu hivi vimeondoka. Lakini kumbuka, Ibrahimu alitoa mwanae wa pekee ambaye ukiangalia Sara alimzaa akiwa na miaka 70. Ameshakuwa mzee, ndo tegemeo pekee. Sasa wewe unapitia changamoto ndogo tu alafu unakata tamaa. Nataka nikwambie, unapomwamini Mungu utakuwa kama Ibrahimu. Ibrahimu baada ya kumwamini Mungu alikuja akapewa kuwa ni baba wa imani, akapewa akabarikiwa kuliko kitu chochote, akapewa ule urafiki na Mungu. Sasa lakini pia 8, majaribu ni fursa ya malipo. Fursa ya malipo. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: katika hili mwafurahi, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ni ya thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa kweli, italeta sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Ndio maana hapa akajaribu kutoa mfano wa dhahabu. Dhahabu mbali na kupitishwa kwenye moto, kwa hiyo inapopitishwa tu kwenye moto ikaunguzwa, ndipo inapozidi kuwa ya thamani na bora zaidi. Kwa na wewe leo nataka uweze kuamini kwamba haya mambo yote unayopitia ni majaribu ya kuzidi kukuchonga, kukutengeneza, kukuimarisha na kukutengenezea uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako na kukukaribisha na Mungu zaidi. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na mashaka na kuacha kumwamini Mungu. Anza kumwamini, ongeza kiwango cha imani, na kadri unavyopitia majaribu zidisha kumwamini Mungu, na kwa hakika maisha yako yatakuwa ya thamani hapa duniani. Lakini cha tisa, majaribu yanaweza kuwa vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Kumbe majaribu yanaweza yawe ni vita vya kiroho, kwamba vinahitaji uvishinde. Ndio maana ukisoma Zaburi sura ya 27 mstari wa 14, umngoje Bwana uwe hodari na moyo wako upate ujasiri, umngoje Bwana. Kwa kumbe muda mwingine Mungu anakuandaa ili uweze kupigana na ushinde, na umtegemee Mungu na umngoje bila kuteteleka wala bila kukata tamaa. Lakini ukisoma Yohana sura ya 4, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 anakuambia yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Aliye katika ulimwengu ni nani? Ni mwovu. Sasa anaweza awepo awajaribu, lakini ukishamwamini kwamba Mungu yeye, Yesu Kristo yeye yuko ndani yako na yupo ni mkuu kuliko, basi haya mambo ya nje hautoogopa, kwa sababu ndo maana maandiko akakwambiaje, muogope yule anayeweza kuua mwili na roho, bali usimwogope yule anayeweza kuumiza au kutesa mwili tu, ambaye ni shetani. Lakini 10 na mwisho, majaribu yanaweza kuwa ya nidhamu. Ndio maana ukisoma Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 6 anakuambia usidharau kuadhibu ya Bwana, wala usichoke unapokaripiwa naye, kwa maana Bwana humrudi yeye ampendaye. Kwa hiyo unapopitia hayo majaribu, unapokaripiwa, unapoadhibiwa na Mungu, wala usije ukahisi kwamba Mungu hakupenda. Hapana, anaweza afanye hivyo ili aone, je, moyo wako uko kwake au una ndimi mbili, una nia mbili. Lakini ukisoma Zaburi pia sura ya 139 mstari wa 23 na 24 anakuambia hivi kwamba e Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, nijaribu na ujue mawazo yangu, na uone kama iko njia potofu ndani yangu, na uniongoze katika njia ya milele. Kwa muda mwingine kama hapa mwenyewe Daudi anamwomba Mungu amjaribu ili aweze kuchunguza moyo, lakini waumini wengi, watakatifu wengi wa sasa, unapopitia hayo, oh my God, unasema oh, this is not, I cannot do this, niombe tena jaribu, Nijaribiwe. Lakini kumbe muda mwingine unaweza uombe jaribu unapofikia hatua kwamba unaona hauna sehemu ya kwenda, au unapitia hali ya maswali yasiyoeleweka kwamba je, niliko ni njia sahihi au siko. Kumbe muda mwingine Mungu anaweza akujaribu ili ujue njia sahihi, kwamba hichi ulichokuwa umeshikilia au hichi kitu ambacho ulikuwa unaking'ang'ania sicho. Kwa kumbe Mungu anaweza akutese kupitia hicho kitu ili ukiachilie ujue njia sahihi ya Mungu, na hapo ndipo Mungu azidi kutukuzwa na kubarikiwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Naamini leo umeweza kuamini kwamba unapojaribiwa hupaswi hata kuwa na wasiwasi na woga wala kuwa na maswali. Amini Mungu yuko upande wako na hakika atakufanikisha na ustastawi kila mahali, in Jesus mighty name. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.